Music Records inayomilikiwa na mtu mzima Official Alikiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Bana wameweka wazi kuhusiana na ujio wa two project ambazo zitadondoshwa mwezi huu wa sita, na taarifa hizo zimetolewa kupitia ukurasa maalum wa lebo ya Kings Music Records mara tu baada ya baadhi ya mashabiki kuonekana kulalamikia uongozi huo wa lebo hiyo ya Kings Music Records. By the way, kupita pale katika official page ya Instagram ya lebo ya Kings Music, ukienda kusoma sehemu ya comment section au sehemu ya maoni, utagundua kwamba maoni ya mashabiki wengi ni mashabiki ambao wamekuwa wakiulalamikia uongozi wa lebo ya Kings Music Records. Kama unakumbuka, kuna taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa ya kwamba very soon kuna kitu kipya kitadondoka, lakini pia mashabiki wamekuwa wakisubiria na kuona kwamba mbona hizo kazi ambazo kila siku mmekuwa mkisema very soon, mbona tuzioni zikidondoka? So malalamiko ya mashabiki wengi wamekuwa wakionekana kulaumu uongozi wa Kings Music Records, lakini pia baadhi wameenda viral na kulalamika kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wamesainiwa chini ya lebo hiyo, lakini pia wana vipaji vikubwa, endapo kama wangekuwa wamesimamiwa na uongozi ambao ni mzuri, basi mziki wao ungekuwa umefika mbali ile kinoma noma. Hapo anamzungumzia msanii kama Tommy aka Young King ama Scorpion kutokea Kings Music Records. Wameweka wazi ya kwamba Tommy Flavour ni msanii ambaye ni package ya muziki, wakimaanisha kwamba ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana katika swala nzima la muziki. Endapo kama angekuwa chini ya uongozi ambao unakuwa serious na kazi yake ya muziki, basi Tommy angekuwa ni msanii ambaye ni mkubwa, ambaye naamini mpaka this time angekuwa amefika mbali zaidi, hata kuanzia namba za fan base kwenye kurasa zake za social network na kila kwenye zile digital platforms zingine za kuuzia muziki duniani. Lakini pia mashabiki wamekuwa na kiu ya kumiss msanii kama Keituga kutokea pale Kings Music, na wameenda viral na kulalamikia kwamba kuna msanii kama Kituga ambaye right now anaonekana yupo kimya, hakuna kitu ambacho kinamfanya Kituga aweze kutrend au Tommy Flavour aweze kutrend, lakini wasanii hawa wanaonekana wapo kimya, wamekuwa kikopi maisha ambayo mtu mzima Official Alikiba anaishi kwa sasa, wakati Alikiba ni msanii ambaye tayari ameshafanikiwa katika muziki, lakini pia hata kipindi ambapo yeye ametoka rasmi kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava, alikuwa ni msanii ambaye alifanya collab na wasanii wengi wa ndani lakini pia nje, na pia alikuwa ni msanii ambaye aliachia kazi zake back to back. Lakini pia vipi kwa msanii kama Kituga, Tommy Flavour ambao ni new generation ambao hawana kazi nyingi, je, ni kitu gani ambacho kitawafanya waweze kutrend katika muziki huu? Au ni baadhi ya maoni ya mashabiki wachache ambao wamekuwa wakilalamika kupitia official page yao ya Instagram ya Kings Music Records. Bana, kama wewe bado hujisubscribe YouTube channel yetu, basi ungana nasi kwa kugusa button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Christboy_TZ. Na kama nilivyokuambia before ya kwamba Kings Music Records wameweka wazi kuhusiana na ujio wa two project ambazo zitadondoka mwezi huu wa sita bana, kupitia official page yao ya Kings Music Records. Cha kwanza waliposti picha hii ambayo unaiona right now kwenye skrini yako. Kama unavyoona, huyu ni mtu mzima Official Alikiba, na hii ni moja picha ambayo inapatikana kwenye video ya ngoma ya Mwambie Sina. Ni video ambayo ilitoka mwaka 2018, ni miaka kama mitatu hivi iliyopita. Lakini pia baada ya kuposti picha hii kama unavyoiona right now kwenye skrini yako, Kings Music wakaja wakaambatanisha na moja caption iliyosomeka kwamba "Dear fans", wakimwambia mashabiki zetu, just set the speaker, wakamwambia kwamba set the speaker, weka speaker zako sawa, lakini pia add the volume, ongeza sauti, this June to project drop, wakimaanisha mwezi huu wa sita kuna kazi mbili zitabe dropped. Lakini pia kuna moja ya shabiki akadondoka katika sehemu ya comment chini ya post hii na kahoji na maana kwamba zitakuwa ni single ama kazi tu za kawaida, na vipi kuhusu zile album? Bana Kings wakaja kwa mjibu ya kwamba kuna two album lakini pia two EP, wakimaanisha kwamba mwezi huu wa sita zitadondoka two album, wakimaanisha album mbili zitatolewa mwezi huu wa sita, lakini pia EP mbili zitadondoka mwezi huu wa sita. Miongoni mwa msanii ambaye anatarajia kudondosha albamu yake hii kwa mwezi huu wa sita ni mtu mzima Official Alikiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Yeye ameweka wazi kuhusiana na ujio wa album yake ambayo itatoka mwezi huu wa sita na itadondoka tu kwa sababu aliweka wazi kwamba before hata mwezi wa sita ingekuwa imetoka, lakini mpaka this time ninavyokusanua right now tuna tarehe kama 5 hivi ya mwezi wa sita, lakini pia hiyo album bado haijatoka official, lakini ahadi ambayo tulipewa before ilikuwa ya kwamba kabla mwezi wa sita albamu hiyo ingekuwa tayari imetoka. Lakini pia Kings pale kuna msanii kama Tommy, yeye pia ni miongoni mwa mtu ambaye very soon atakuja na new album, na kiukweli ni mashabiki wengi wamekuwa na kiu kubwa ya kusubiria ni kitu gani ambacho wasanii hawa watadondoka nacho kwa mwaka huu wa 2021. Kama unavyojua kuna album ya mtu mzima Alikiba, lakini pia tuna album ya mtu mzima Tommy Flavour Young King ama Scorpion. Lakini pia wametusanua kwamba kuna ujio wa EP mbili extended playlist, nikimaanisha kuna msanii kama K-Tuga kutokea pale Kings anakuja na EP yake ambayo itadondoka very soon katika mwaka huu wa 2021. Lakini pia tuna msanii Abdu Kiba kutokea Kings Music, na pia ameweka wazi kuhusiana na ujio wa EP yake ambayo itadondoka very soon. So kwa wale mashabiki wote kaeni mkawakula kusubiria hizi two project ambazo uongozi wa lebo ya Kings Music wameweka wazi kupitia official page yao ya Instagram kwamba zitadondoka very soon. Na bana, una mtazamo gani kuhusiana na hizi project? Lakini pia una mtazamo gani kuhusiana na malalamiko ambayo mashabiki wamekuwa wakitoa kwenye baadhi ya post ambazo zimekuwa zikipostiwa na page hiyo ya Kings Music Records? Bana, niachie maoni yako hapa chini ama comment yako katika sehemu ya comment section. Lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na ujio wa extended playlist ambazo zitadondoka kutokea pale Kings Music? Lakini pia unazungumzia vipi ujio wa two album ambazo zitatoka mwaka huu wa 2021? Niachie maoni yako hapa chini ama comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Christyboy_tz. Ebana, bye bye, see you next time.